Kapere kufreno parakatene feregede, uraka parakate fere kotombrede, erima raka pafano supale ke feregede, erima raka pafano subrefere katandegede, emene ke pala katero koperegede.
Nianze tu kwa kusema kwamba sio kosa lako kama pia unafahamu kuwa kunena kwa lugha ndiyo lugha pekee ya kuongea na Mungu. Sasa leo nataka tuelewane hivi, kama ambavyo Mungu yupo kila mahali, basi pia nataka uelewe kuwa Mungu huyu anasikia na kuzungumza kwa kila lugha ya viumbe vyake vilivyo hai na visivyo hai ndani ya limwengu zote zinazoonekana na zisizoonekana pia. Pengine usichokifahamu ni kwamba hata milima, mabonde, bahari, ardhi, anga, vyote hivi vina lugha ambazo husikilizana moja kwa moja na Mungu kwa kila kitu. Sasa kunena kwa lugha au lugha ya Roho Mtakatifu ni zaidi ya lugha ya kila kitu nilichokutajia hapo juu. It is beyond languages. Na sasa bila kujua, wengi hudhani kwamba kunena huku kwa lugha ndio lugha pekee ya kuongea moja kwa moja na Mungu. Leo nataka nikuhakikishie kuwa si kweli, kwani Mungu wetu husikia kwa lugha yeyote ile. Yani hakuna lugha ambayo Mungu haielewi wala haisikii, hakuna, kwa sababu yeye ndio mwanzilishi wa lugha zote. Ukweli ni kwamba kunena kwa lugha hii ya Roho Mtakatifu, siri ya kipekee sana ni kwamba lugha hii ni master key ya kuingia kwenye lango la asili ya mwanadamu, na ndio lugha iliyobeba nguvu za kila kitu ndani ya ulimwengu wa kiroho kwa ajili ya faida za kiroho kwa mwanadamu kama kiumbe wa pekee aliyeumbwa kwa kusudi la kuwa mtawala, kama ilivyo kwenye ile Mwanzo 1:26. Kunena kwa lugha ni kuingia katika misingi ya awali yenye siri zote za Mungu kwa ajili ya mwanadamu. Nenda kasome Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 2. Sasa ni kupitia lugha hii ya Roho Mtakatifu mwanadamu ana uweza wa kuingia ulimwengu wowote kwa levo yoyote, akafungua chochote kilicho ndani ya mamlaka aliyopewa. Lugha hii ni zaidi ya funguo za kuzimu na mauti, ni funguo iliyobeba siri zote za uzima wa milele. Na Petro alipewa siri ya ufunguo huu. Ukisoma kwenye Mathayo 16 mstari wa 19, Petro akaambiwa, chochote utakachokifungua duniani na mbinguni kitafunguliwa, na chochote utakachokifunga duniani na mbinguni kitafungwa. Na wengi huwa hatuelewi kuwa siri hii kwa Petro ilikuja kuwa functional baada ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu ile siku ya Pentekoste na kuanza kunena kwa hii lugha mpya. Wewe nenda kasome habari za Petro kabla hajajazwa Roho Mtakatifu, utaishia kuona waajabu kabisa. Alikuwa ajabu Petro, lakini cheki ile baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu akanena kwa hii lugha mpya, utashangaa kuanzia ujasiri aliyoupata akaanza ku make sense hata kwenye statement zake tofauti na huko nyuma, akaanza kuperform miujiza mikubwa. Jiulize, alipata wapi hizo codes? Ni kwa sababu tayari alikuwa na access ya huu ufunguo ulimwengu wa kiroho, na kuombea kwa Mungu akupe nguvu hii ya kunena kwa lugha mpya. Ukiachana na hao matapeli wanaotuektia tu siku hizi, we tafuta ile ya kweli ya Roho Mtakatifu mwenyewe. Amini, hutobaki kama ulivyo. Barikiwa sana.